Ndugu Waislamu, kama mlivyoona hivi wanavyobeba jamaa jeneza, wanabeba wanne au sita, inategemea na uzito wa maiti.
سواه.
Hivi ndivyo ilivyokuwa ikifanywa wakati wa Mtume na wakati wa masahaba, na hivi ndio inavyopendeza. Kwanza huwa jeneza linakwenda haraka haraka, kama vile hadithi ya Mtume ilivyokuja kuwa mkibeba jeneza nendeni haraka haraka. Akiwa ni mtu mwema mnampeleka katika kheri, na ikiwa ni mtu mbaya basi mnashusha uzito huo juu ya mabega yenu. Na hii inasaidia watu kuto kulitangulia jeneza. Kwa hiyo ni uzuri watu kufata sunna na vile vitendo vya masahaba, na ninapendezea kufanya yote yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyafanya. Lakini kuna baadhi ya ulama wamekubalisha watu kubeba jeneza kama vile ahli watu wa Omani walivyozoea kupanga mistari miwili huku na huku, na tutaonyesheni sasa hivi kama watu wa Omani wanavyofanya. Lakini hivi tulivyoonyesheni mwanzo, wanne wanabeba au sita, wengine wote wanafuatilia nyuma, ndivyo ilivyothibiti na ndivyo walivyokuwa Bwana Mtume na masahaba zake wakifanya. Wallahu a'lam.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله فأنى تؤفكون.
وفي ذكر الغوالي والأغاني.
Ndugu Waislamu, ama sasa hivi tutazungumzia kuhusu vipi kumzika maiti na kumtia ndani ya kaburi. Inavyotakikana maiti akitiwa ndani ya mwana wa ndani, inatakikana miguu yake itangulizwe, kisha na wale wanaomtia maiti huyo ndani ya mwana wa ndani huwa wanasema bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah, bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Na maiti huyo anatakikana akilazwa ndani ya mwana wa ndani awe amelazwa kwa ubavu wake wa kulia na huku uso wake unaelekea kibla. Baada ya hapo maiti anakuwa ameshalazwa vizuri ndani ya mwana wa ndani, kisha kaburi hilo linaanza kufunikwa, na linatakikana mwisho kabisa likifunikwa liwe na shape au na sura kama vile tuta, na kama mtakavyoona sasa hivi. Wallahu a'lam.
للغروب. ألا يا نفس قبل الموت توبي، فإن الله تواب رحيم. نذير الموت خيم فوق رأسي، وبدلني لباسا عن لباسي، وذكرني الذي قد كنت ناسي، وتبت لأن قلبي كان
Basi dasha. Ndugu Waislamu, kama mlivyoona ndugu zetu hawa baada ya kumzika maiti huyu
فإن الله
na wakalipamba kaburi na kuwa katika sura kama hii mnavyoiona sasa hivi, na kuweka jiwe moja mbele na jiwe moja mwisho kabisa.
Na hii inaonyesha kuwa maiti huyu ni mwanamume, na ikiwa maiti ni mwanamke itaongezwa jiwe moja katikati hapa, yatakuwa mawe matatu. Lakini kuna makosa yamefanyika, nayo ni kuwa baada ya kaburi kumwagiwa maji, huyu mtu alianza kuzunguka na hili shepe na kuanza kutembea pembeni ya kaburi, na hii mambo haya yanakatazwa na wala hayajathibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba zake. Na hapo hapo baada ya kumaliza kuzunguka na shepe lake akasema Al-Fatiha, Al-Ikhlas hidashar. Na mambo haya pia hajathibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama iliyothibiti ni kama sasa hivi tukavyoonyesheni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, muombeeni maiti wenu huyu thabati, hakika sasa hivi anaulizwa. Kwa hiyo inatakikana watu wote, kila mmoja anamwombea maiti huyu dua kama mnavyoona sasa hivi.
أجرني يوم يؤخذ بالنواصي، فإن الله تواب رحيم. إلهي لست أدرك ما تقضى، ولو
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu Waislamu, ama sasa hivi tutazungumzia kuhusu mambo yanayohusika katika kuweka kilio au matanga, na pia mambo yanayotakikana kwa mwanamke wakati akikaa eda. Ama matanga yanapotakikana kuwekwa katika Uislamu ni kuwa yasizidi siku 3. Ama kwa mwanamke ambaye amefiwa na mumewe, basi anatakikana akae eda miezi 4 na siku 10. Lakini mwanamke akikaa eda, kabla ya kukaa eda kuna makosa yanofanyika, nayo ni kuwa kuna baadhi ya watu huwa wanaita mashehe kwenda kumsomea nia mwanamke huyo kabla ya kukaa eda. Hakika jambo hili halina uthibitisho wowote ule kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam au masahaba zake wamefanya jambo hili wakati mwanamke alikuwa amefiwa na mumewe. Hakika nia ya kitu chochote kile katika Uislamu ni ile nia ambayo anaiweka mwanadamu katika moyo wake. Kwa hiyo kama vile mtu anavotia nia wakati anapotaka kusali, basi mwanamke akifiwa na mumewe akitaka kukaa eda, basi na yeye hivyo hivyo anatia nia katika moyo wake kuwa yeye anamkalia eda mumewe huyo, na si lazima kwenda kuitwa watu na kuanza kumsomea mwanamke huyo nia hiyo, kwani jambo hilo linakatazwa. Ama kuhusu matanga, kuna baadhi ya watu wakikaa katika matanga hayo au vilio huwa wanafanya makosa makubwa kabisa na kufikiria kuwa vilio hivyo ni mahali pa watu kwenda kukutana na kuzungumza mambo yao ya dunia, lakini wanasahau kuwa huyo ndugu yao Muislamu aliyefiwa na ndugu yake anataka apate utulivu kutoka kwa ndugu zake Waislamu. Pia inatakikana sisi Waislamu tujitahidi kuwapoza ndugu zetu ambao wamefikwa na misiba hiyo. Na katika vilio vyetu siku hizi kuna makosa mengi kabisa yanafanyika. Nayo mfano ni kuwa baadhi ya watu wakikaa katika vilio hivyo huwa wanakaa kumsema maiti ambaye ametangulia mbele ya haki kuwa maiti huyu alikuwa akifanya jambo hili na lile, na maiti huyu ni mbaya, alikuwa akichukia watu na kadhalika. Pia jambo jingine watu wanalofanya kuwa ni makosa, baadhi ya watu huwa wanaleta magazeti katika vilio hivyo na kusoma magazeti hayo na kusahau kuwa ndugu yao Muislamu anataka apewe pole na pia asaidiwe katika kilio hicho. Na jambo jingine linalotokea katika vilio vyetu siku hizi ni kuwa baadhi ya watu huwa wanachukua simu zao GSM katika vilio hivyo na kuanza kuzungumza mambo yao ya biashara na kusahau kuwa ndugu yao Muislamu amefikwa na msiba. Jambo jingine, na hili ni la kusikitisha kabisa, Ni kuona Waislamu siku hizi wakienda kwenye vilio na wakazuiliwa kula chakula cha mchana au cha usiku, basi Waislamu hao wanakubali kubaki na kula vyakula hivyo katika vilio hivyo. Hakika jambo hili linakatazwa, kwani linasababisha watu waanze kufanya israfu ambayo Uislamu umekataza, na hapo hapo watu wengi wakikubali kubakia katika kula vyakula hivyo, vinasababisha vyakula kutupwa katika mauchafu na pia kusababisha wale waliofikwa na msiba huo kutumia saa ingine pesa za maiti huyo ambaye ametangulia mbele ya haki, au kutumia pesa alizoacha za urithi wa watoto wake. Na pia jambo jingine la makosa linalofanyika katika vilio vyetu siku hizi ni kusoma khitma, na watu wengi wanazungumzia kuhusu jambo hili kusema kuwa kwa nini haifai kusoma Qur'an. Kweli Waislamu wanatakikana waisome Qur'ani kila mahali na katika kila wakati, lakini katika vilio haijathibiti kabisa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofiwa na watoto wake siku ya mwisho ya tatu aliwagaia watu Qur'ani na wakaanza kusoma, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa wakiweka vilio siku tatu, na siku ya mwisho kabisa walikuwa wakiondoka katika vilio hivyo bila ya kusoma Qur'ani. Kwani sasa hivi katika siku zetu hizi tunaona kuwa kuna baadhi ya watu huwa wanasoma Qur'ani bila ya kutafakari, na hapo hapo wengine huwa wanachukua vijuzuu wakati wakiwa hawako katika hali ya tahara au ya nadhafa, kwa ajili ya kuridhisha watu ambao wako katika kilio hicho. Na jambo jingine muhimu kabisa napenda kufahamisha kuwa kuna baadhi ya watu huwa wanafanya jambo kubwa kabisa na la makosa, nalo ni jambo ambalo watu huwa ikifika siku 40 baada ya maiti huyo kuzikwa, huwa wanakusanyika na kupika vyakula na kuanza kusoma dua au Qur'an. Hakika jambo hili la 40 halipo kabisa katika Uislamu, na wala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake hawajalifanya jambo hili. Katika baadhi ya vitabu nimekuta kuwa hii 40 ilikuwa ni ada ya mafiraun, kuwa wao walikuwa wanatakidi kuwa ikifika siku 40 huwa kichwa cha mfalme wao kinapasuka, basi huwa wanakusanyika na kupika vyakula vingi na kuanza kusherehekea siku hiyo. Hakika sisi Waislamu tunatakikana tujiepushe na mambo kama haya, na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao tunamfata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kubwa na katika kila dogo. Hakika yeye ndiye wa kufatwa, sio mwingine wowote yule. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.
أقلني عثراتي قبل افتضاحي، فإن الله.
Ndugu Waislamu, jambo la mwisho kabisa tutakalozungumzia katika kaseti yetu hii ni kuhusu kutembelea makaburi. Ni jambo la kusikitisha kuona leo Waislamu wengi wanajiepusha na kutembelea makaburi, wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, niliwakataza msiyazuru makaburi, lakini sasa hivi yazuruni makaburi, kwani yanawakumbusha akhira. Kwa hiyo inatakikana Waislamu wayazuru makaburi ili wapate kukumbuka akhira. Pia ni jambo la kusikitisha kuona kuwa kuna baadhi ya watu wanakwenda makaburini na kuanza kuomba vitu katika makaburi hayo. Mfano, watu wanakwenda makaburini na kuanza kuambia wale waliozikwa katika makaburi hayo kuwa mtoto wangu mpaka leo hajapata kazi, tunawaomba nyinyi mliozikwa hapo chini mjalie mtoto huyu apate kazi.
Hakika hii ni shirki kubwa kabisa, kuwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani maiti waliolazwa katika makaburi hayo wao wenyewe hawawezi kujifaa nafsi zao, vipi watakufaa wewe ambaye uko hai? Na jambo jingine kabisa la kusikitisha ni kuona kuwa kuna baadhi ya watu wanakwenda kutembelea makaburi ya wazee wao na kuamua kuyajengea makaburi hayo kwa matofali au kwa simenti au kwa kitu chochote kile chengine, kwani kujengea makaburi ni katika makosa ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuwa Waislamu hawatakikani kujengea makaburi yao. Kwa hiyo inatakikana sisi Waislamu tujiepushe na vitu kama hivi. Hadha wallahu a'lam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kutizama kaseti hii, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mmefahamu mambo yote ambayo anastahiki mgonjwa kufanyiwa na yale anayostahiki kufanyiwa wakati anapotoka roho na pale anapokoshwa na kuvishwa sanda na kuzikwa na kuwekewa matanga. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuwakumbusha kuwa hamna mwanadamu aliyekuwa amekamilika 100 katika 100. Hakika aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo ninawakumbusha kwamba huenda wakati mnatizama kaseti hii mmeona baadhi ya makosa katika lugha ya Kiarabu au katika lugha ya Kiswahili au katika namna ya kuchukua video hii. Hakika sisi tuliofanya kazi hii sio watu ambao tumesomea lugha ya Kiarabu au lugha ya Kiswahili au tumesomea vipi kuchukua video na kaseti kama hizi. Hakika hii ni jitihada tumeifanya kwa ajili ya kuwawezesha watu wafahamu mambo muhimu yanayowahusu katika dini yao, nayo ni vipi kumsitiri ndugu yao Muislamu akiondoka katika dunia hii. Jambo la muhimu tunalowaomba ni kuwa mutusamehe kama katika kaseti hii kuna kosa lolote lile ambalo linahusu lugha au kuchukua video. Na pia tunawaomba mutuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie kazi hii iwe ni khalis liwajhi Llahi Subhanahu wa Ta'ala, kuwa kazi hii haina mshirika bali ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao wamefuzu kuingia katika pepo yake tukufu. Ndugu zangu Waislamu, nawapenda ndugu zangu Waislamu, napenda kuwakumbusha kuwa mwanadamu kila atakavyoishi katika dunia hii, iko siku ataondoka na kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhisabiwa. Lakini inatakikana kila wakati tutafakari na tufungue akili zetu. Kwa hiyo nawapeni nasiha, itizameni kaseti hii kisha iwekeni kila baada ya miezi miwili au miezi mitatu, itizameni tena. Hakika huenda kuwa itawakumbusheni kuwa iko siku tutarudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapo napenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika waja wake wema ambao wamefuzu katika dunia hii, na kesho akhira tuwe ni katika wale ambao watakuwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake katika pepo tukufu. Hakika kuna watu ambao wamejitahidi sana kufanya kazi hii na watu wengine ambao wametusaidia kifikra.
Na kuna kaseti ambayo tuliitengeneza mwanzo ikaharibika. Kwa hiyo nawaombeni muombee dua wote ambao wameshiriki katika kufanya kazi hii. Hakika kazi hii ni nzito kabisa. Kwa hiyo tunawaombeni msamaha ikiwa kama kuna kosa lolote lile tumelifanya, na tunawaomba mtuombee dua usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika waja wake wema waliofuzu katika dunia hii, na kesho tuingie katika pepo yake tukufu. Ewe Mola mtukufu mwenye uwezo wa kila kitu, tuondoshe katika dunia hii hali ya kuwa wewe uko radhi na sisi, na kesho utukutanishe sisi pamoja na watoto wetu na wazee wetu katika pepo yako tukufu. Ewe Mola mtukufu, turehemu pale wakati roho zinatoka katika miili yetu. Ewe Mola mtukufu, turehemu pale wakati tunakoshwa na ndugu zetu. Ewe Mola mtukufu, turehemu wakati pale tunavishwa sanda na ndugu zetu Waislamu. Ewe Mola mtukufu, turehemu pale tunaposaliwa sala ya mwisho kabisa na ndugu zetu Waislamu. Ewe Mola mtukufu, turehemu pale wakati ndugu zetu Waislamu wanatubeba juu ya mabega yao. Ewe Mola mtukufu, turehemu pale tutakapotiwa ndani ya makaburi yetu peke yetu, hamna ndugu wala baba wala mama. Ewe Mola mtukufu, hakika wewe ndiyo mwenye kukubali kila kitu. Tunakuomba utukubalie kazi hii. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.